Mandala ni mwandishi mpya wa kisasa kabisa wa media hizo unazoziona mbele yenu. Hapa na M15 na Mtanange TV, hapa na Choice, hapa na media nyingi, Sanga TV zote ziko hapa. Na mbele yenu hapa unamuona huyu ni mchungaji wa Simba. Jamani, mimi sio shabiki wa Simba, mimi ni mchambuzi na mwandishi. Leo hapa nataka nimhoji mchungaji hapa, nimekutana naye katika hamasa ya Simba. Vipi mchungaji wa Simba?
Ninashukuru Mungu leo nimekutana na mchambuzi wa kimataifa.
Ya.
Mbaya zaidi nilikuwa natamani siku moja uje unihoji, maana unajua vitu vingi vya mpira wa Tanzania.
Ya. Ndio.
Na nilikuona siku moja wakati unamhoji mtu, nilipendezewa sana, akasema leo nimepata nafasi hii sitaweza kuipoteza.
Ndio.
Yeah.
Ya mchungaji, leo tumeona Simba wanakuja wanapambania, tunaona yani wapo watu wanajua kufanya hamasa. Tunaona hamasa wanaoifanya. Tumetoka huko wapi Chanika huko, tumetembea mpaka tumefika sehemu ya mwisho hapa, tunaona. Je, unaizungumziaje hamasa yetu ya Simba?
Hamasa ni kubwa, kubwa sana. Tunategemea siku ya Jumapili kuanza kuvuna pointi 3. Na ukumbuke mechi hizi ni mechi ambazo ndugu mwandishi, kila mtu anataka ashinde nyumbani. Ukipata pointi 3 kila mechi, yani mechi 3 ukapata pointi 9, inakupa sababu wewe ya kupeleka robo finali. Kwa hiyo mwandishi wa habari, kwa leo jinsi ulivyokuwa umekuja kunihoji, nimejisikia faraja kwa sababu nataka kuna kitu nataka nizungumze ili Watanzania waweze kunielewa.
Ndio, ndio.
Simba Sports Club imeenda robo finali mara 4 klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Simba Sports Club mwaka 74 ilienda nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo tutashangaa sana mwaka huu Simba akishindwa kuchukua ubingwa wa Afrika.
Ndio. Tutashangaa sana.
Simba akishindwa kuchukua ubingwa wa Afrika, tutashangaa sana kama Simba,
Turudie tena. Tutashangaa sana. Jamani, ngoja niweke sawa. Mimi sio shabiki wa Simba, mimi ni mwandishi. Anaosema tutashangaa sio mimi, ni mchungaji. Msije mkasema mwandishi anatumika. Maneno ya mitandaoni sisi hatutaki. Tuendelee mchungaji.
nitashangaa sana endapo Simba atashindwa kuchukua ubingwa wa Afrika kwa sababu zifuatazo.
Ndio. Afrika. Ya.
Namba 1, Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Imefikia hatua wananyang'anyana wachezaji na timu namba 1 na namba 2.
Ndio.
Sio unaelewa mpaka hapo? Kama wachezaji namba 1 na namba 2 unaweza ukawachukua ukawa maintain kwenye namba 5, Simba kwa nini asichukue ubingwa wa Afrika? Na asipochukua ubingwa wa Afrika itabidi Simba tuwaulize kwa nini wameshindwa kuchukua ubingwa wa Afrika? Maana sababu ya msingi hakuna.
Mchungaji, mbele yetu Jumapili kuna mechi ya Tripoli di Rwanda. Tunaenda kucheza nao Benjamin William Mkapa. Jamani, nimekosea? Hatuendi kucheza nao.
Ndio hivyo.
Simba anaenda kucheza, si ndio? Kwa hiyo msije mkaniingiza kwenye kundi lenu. Umeona, hii ni jezi tu nimevaa kwa sababu ni mtu wa michezo. Ya, kwa hiyo Simba anaenda kucheza na Petro de Luanda. Ukiangalia hii timu ukifuatilia kiundani, sio timu rahisi kama tunavyoifikiria. Hii timu ina rekodi nzuri. Ukifuatilia hii timu ina mambo makubwa imefanya. Nikikurudisha nyuma misimu miwili, hii timu ishaanza kucheza klabu bingwa hatua ya kwanza mpaka nusu finali, hakufungwa mechi yoyote mpaka mechi anayotolewa. Unaiona hii mechi ina ugumu kiasi gani? Unaiona hii mechi ina urahisi kiasi gani? Mchungaji.
Hakuna mechi ya klabu bingwa ambayo ni nyepesi. Kundi la Simba ni gumu. Kundi la Yanga ni gumu. Yoyote ambaye amefikia hatua hii ni mzuri. Itaonyesha ni jinsi gani utajipanga katika mechi zako za nyumbani. Mfano, Simba amewahi kufungwa na Raja Casablanca nyumbani, akawa amepoteza, akawa na pointi 6, hasa 3 za nyumbani hana, ikabidi afidie kwa kuwafunga Vipers nje ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi ninachokupendea ni mtu ambaye unajua michezo.
Yeah.
Mbaya zaidi unajua kuhoji.
Ndio.
Tatu zaidi ni kwamba unajua tunachoenda kukifanya siku ya Jumapili.
Sawa. Mimi nikiangalia Simba, kwa sababu nikiangalia kwa ubora wa wachezaji wake moja kwa moja, napenda kugeuka waandishi na watu wa kuangalia au wazee wa comment, nageuka kwenu nyinyi ili mnione.
Ndio.
Tukiangalia Simba, tukifanya analyze, tukitumia utaalamu sasa hapo, analyze and explore, tukiangalia Simba ina wachezaji wenye quality. Mchungaji, mchezaji gani wako wewe kwako ni silaha unaona anaweza kwenda kuibeba Simba kukupa matokeo Jumapili?
Example ni mchezaji huyu aliyesajiliwa safari ambaye anaimbwa sana na Simba Sports Club, ambaye mwaka kesho hatutakuwa naye.
Nani? Morris Ibrahim.
Umesikia?
Mchungaji,
Ala.
taarifa za chini chini zinasemekana, taarifa za chini chini mchungaji.
Sasa hiyo usiseme kwa sauti. Usiseme kwa sauti. Mwaka kesho hatuko naye. Hizo habari nisije kasahau.
Mimi ni Simba.
Kaduguda is
Bwana ngoja ngoja.
safe.
Bwana mchungaji ananiambia ana exclusive news.
Safe. Yeah.
Mchungaji ana nini? Exclusive news.
Exclusive news.
Kwa hiyo no, listen to me.
Example. Yeah.
Exclusive news mchungaji anayo.
Yeah. Yeah.
Exclusive news anayo, atakatugee mchungaji, hem tupe.
Safe. Kaduguda
Yeah.
is back.
Kaduguda is back. Na nasikia amerudi kwa kazi maalum. Na taarifa nilizozipata kwamba yule mzee kakataa kulipwa mshahara.
Yanga Afrika. Na yeye amewaahidi kwenye kikao jana kwamba yeye ndo atakayeleta ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Na asipoleta ubingwa wa Afrika asifukuzwe ndani ya Simba.
Jamani.
Ni habari mpya hiyo.
Hebu mchungaji rudia.
Yeye jana kaahidi kwenye kikao kwamba yeye ameletwa kwa kazi moja, kuhakikisha anachukua Simba anachukua ubingwa wa Afrika. Wasipochukua ubingwa wa Afrika anasema mfukuze ndani ya Simba.
Mchungaji, tuweke nukta hapo katika habari za Simba, tuweke nukta. Leo mitandaoni imechafuka tukiona zinaendelea taarifa moja kwa moja kwamba ndugu zenu au watani wenu leo wametambulisha jezi zao za klabu bingwa.
Usiende mbali sana, usiende mbali sana.
Na ngoja mchungaji. Mchungaji usiniingilie katika sekta yangu ya habari.
Karibu karibu.
Watani wenu leo wamezindua jezi mpya za klabu bingwa.
Ndio. Ndio.
Je, zile jezi ukiangalia kwa jicho la nyama, kwa jicho la kitaalamu, unazionaje zile jezi?
Jezi ile ya kijani haina tofauti na tunda.
Dalili. Tunda gani?
Tunda lenye linajulikana, baada ya kula mnalipenda.
Kwa hiyo nataka uniambie Yanga wameamua kuto kuwasumbua mashabiki zao wakitaka kula ubwabwa, matunda wanapata kwenye jezi.
Tunda unakuwa nalo aliko mbali. Ile ya kijani ni ya tunda. Ile ingine ni ya viwanja.
Ya njano. Sasa mchungaji, kuna kitu hapa nataka nijue.
Ile ya kijani ni ya kiwanja.
Ndio.
Simuona hapa kuna ya kiwanja.
Ila njano ile.
Ya njano ile. Ukitaka kiwanja unakipata ya square 20 kwa 20.
Sikia mita 400. 20 kwa 20. Jamani, mimi sio shabiki wa Simba. Mimi ni mtangazaji na mchambuzi. Ila mchungaji kanifurahisha, anasema kwamba jezi ya Yanga ile ya njano sawa sawa ina ukubwa wa kiwanja cha 20 kwa 20.
Bado hujanielewa. Yaani ile jezi ile square kwa pale ni 20 kwa 20. Kwa hiyo ukihitaji kiwanja wewe uulizi tu. Unaenda kwenye ile jezi unaangalia and then unapata kiwanja chako.
Je, mchungaji, unaonaje watani wako Jumamosi wanaenda kukutana na AS FAR Rabat kule visiwani Zanzibar? Je, unavyoiona Yanga kwa uchambuzi wako na jinsi unavyoiona kwa mtazamo wako, kwa quality ya Yanga moja kwa moja na jinsi Yanga unavyoiona, je, unaiona inaenda kupata matokeo aina gani?
Yanga ungewaambia ligi kuu. Kwanza ungewajenga kisaikolojia viongozi pamoja na wachezaji kwamba ile mechi ni Yanga na Prison au Yanga na KMC. Lakini Yanga sumu yake kubwa kuambia hii mechi ni ya klabu bingwa barani Afrika. Bado hujanielewa. Wao wajenge kisaikolojia kwamba hii mechi kama unacheza na Prison, Yanga anashinda mechi. Ila Yanga ukimwamsha tu kwamba klabu bingwa ni kama anapata kiwewe fulani hivi. Simba siku ya Jumapili anaenda nyumbani. Na mbaya zaidi uwanja leo achiwa ni wa Benjamin Mkapa ambaye ni home. Mbaya zaidi Simba kwa Benjamin Mkapa anajiamini kuliko sehemu yoyote. Ndio maana ulimuona alipelekwa Zanzibar akaweseka Simba, maana uwanja wake ni ule pale. Ule uwanja tumerisishwa na marehemu Benjamin Mkapa.
Sasa mchungaji, turudi kidogo ndani ya Yanga kwa watani wenu. Ukiangalia Yanga moja kwa moja msimu huu, ukitoa ushabiki pembeni, unaiona Yanga ni timu ambayo kama imepoteza mvuto ikiwa inacheza uwanjani, performance yake ipo chini. Je, Yanga unavyoiona kwenye hili kundi, ana asilimia ngapi za kuvuka kwenye hili kundi? Na timu gani kwake inakuwa rahisi kuvuka Yanga?
Mpaka sasa hivi kwenye kundi lake yeye ameshika, amewekwa kama nafasi ya tatu. Na ndio hivyo hivyo. National atakuwa namba 1, alafu wale wanaitwa nini wale?
Wale
Sale ni nini wale? Wale ndio wa pili.
wale Waarabu wale.
Yanga ya tatu, ule mwingine ndo atakavyokuwa.
Okay. Mchungaji bwana, mimi nashukuru kushika time yako kufanya mahojiano na mimi na online TV hapo unazoziona mbele. Ndugu watazamaji mbele yenu.
Na bado nimeshafurahi kwamba leo nimehojiwa na mtu maarufu zaidi.
Ndugu
Nimehojiwa na mwandishi nguli.
Mimi kama hujui
Na mbaya zaidi nimehojiwa na mwandishi kiraka ambaye yeye kote kote anafanya nini? Akatumika.
Ndugu watazamaji, mbele yenu hapa ni Mandala, ni mchambuzi wa hizi online media unazoziona mbele yenu. Tukutane siku nyingine. Alamsi. Yes,
Jioni.